Tumesikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni.
Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji wote Bwana awabariki. Tumezoea kuamka, lakini tukumbuke ni neema. Haleluya. Ni neema. Hakuna mjanja ambaye anaweza kujiamsha usingizini. Mungu akiamua upitilize unafanya nini? Kwa hiyo tumshukuru Mungu sana. Naomba tusimame. Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki. Twapiga magoti. Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu. Uwe karibu. Ukaseme na watu wako sasa kama utakavyo wewe. Kwa jina lako nimeomba, amen. Katika vita ya kiroho, kila tulipojadili nilikazia sana sehemu moja ya kwamba tutambue ya kwamba aliye upande wetu ana nguvu kuliko upande wa pili.
Amen.
Kwa kila unapoingia kupambana, ni kana kwamba natamani ukariri hili ya kwamba Yesu ana nguvu kuliko kiumbe chochote. Sasa katika ibada hii nitagusa mambo kadhaa, na mchana nitaendeleza, na baadaye tukifunga tutaingia kwenye maombi maalum. Tunapambana, hakuna mtazamaji, wote ni wapiganaji. Na katika kupigana lazima askari wafundishwe mbinu za kupambana, lakini pia wafundishwe nidhamu jeshini. Katika kitu cha msingi sana jeshini ni nidhamu. Katika taasisi ambayo ina nidhamu kuliko zote ni majeshi, katika level zote, kwa sababu nidhamu inawafanya wawe jinsi walivyo. Haleluya.
Amen.
Na unapokuwa mwanajeshi mpiganaji, ambaye tumejua na sisi wote hapa ni askari katika vita hii ya kiroho, wote wote, hakuna ambaye anatazama. Lazima ujue sehemu ya kusikiliza command, amri inatoka wapi, na kuna lugha ujue za kijeshi, lazima uzielewe. Usipojua lugha za kijeshi, una hatari ya kupokea ujumbe wa adui ukadhani ni komanda wako. Mungu atusaidie sana. Ndio sababu jana, nadhani jana na juzi, nilipogusa kidogo tu kuhusu ndoto nikasema sio kila ndoto ni ya Mungu. Kuna nyingine ni ya chakula, kuna nyingine ni ya nguvu za giza. Unapopokea komandi yoyote lazima ujue lugha.
Hawa ndugu zetu waliokaa hapa nawatolea mifano sana, wanajeshi walioko hapa, askari wote walioko hapa. Napenda kuwatolea mifano sana kwa sababu ni katika fani ambayo nimependa kuisoma sana, na mavitabu mengi sana, mengi sana. Na mavitabu mengi ya jeshi nasoma soma. Kuna kitabu nilikipenda sana kinaitwa The Art of War. Ukisoma humo utaona kuna lugha nyingi zinatumika. Mfano, wanapotumia radio call. Radio call inaweza ikanaswa na mtu yeyote mwenye radio call. Kwa lazima askari mwenye radio call lazima ajue lugha inayotumika ili ajue anayeongea naye ni sahihi, ili atoe information au sio sahihi. Kwa unaweza tu kasikia akisema 768 12. Wewe unafikiri ni namba, kumbe amesema mkabe koo, lakini shika miguu kwanza. Lugha. Hata kwenye familia tuna lugha za kifamilia. Kama familia yako haina lugha ya kifamilia, anza kuiunda. Mama, huwezi kumwambia mme wako kuna shida ya chumvi wakati amekaa na wageni. Habari ya asubuhi. Kuna lugha. Nashangaa tu mama amekuja hapo, mzee amekaa na wageni wake wanapiga story, mama anafika hapo, anapita anarekebisha kitambaa kinawekwa wekwa vizuri, kitambaa hapo kinavutwa, wenyewe wanajua kikivutwa hivi maana yake nifuate jikoni. Lugha. Ndiyo sababu Paulo anasema mambo ya rohoni hutambuliwa na watu wa rohoni. Naweza nikaongea neno moja, mtu wa rohoni akalisikia mara 7, mtu wa mwilini akashindwa kuelewa hivi alikuwa anamaanisha nini. Anaposema nyumba inajengwa kwanza rohoni ndipo ijengwe mwilini, hivi maana yake ni nini? Anatuambia nini? Mtu ambaye alishapambana na hili anajua, anasema ndivyo ilivyo. Tumuombe Mungu atusaidie tujue lugha. Haleluya. Sasa leo katika ibada hii nilitamani, kwa sababu najua watu ni wengi sana, nitamani niweze kugusia hili baadhi ya kweli au tambua kweli hizi muhimu ili ushinde. Unaweza ukaandika hivi: tambua kweli hizi muhimu ili ushinde. Isaya 5:13. Yule msomaji wetu anaweza akatusomea. Ilikuwa ni fungu letu kuu.
Isaya 5 mstari
Wewe una Kiswahili cha kisasa?
Sasa
Tuanze cha zamani tutakuja cha kisasa. Ndio, twende mzee.
Kiswahili cha zamani, Isaya 5 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka.
Ndio. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa wapi?
Mateka.
Ndio.
Kwa kukosa kuwa na maarifa.
Stop. Naomba mnitazame sasa. Nini kilisababisha wachukuliwe mateka?
Kukosa maarifa.
Kuna vitu vimekupata kwenye maisha. Kuna mahali umefungiwa katika maisha yako ya kimaendeleo ya kiroho, lakini kwa sababu ulikosa maarifa. Alafu anasema watu wangu. Umesikia? Hapa haongelei wapagani. Hapa anaongelea wacha Mungu. Unaweza ukawa mcha Mungu lakini usiye na maarifa. Nilisema hapa kwamba Roho wa Mungu hawezi kukufunulia zaidi ya ubongo wako unavyoweza kubeba. Naongea na watu au na binadamu?
Na watu.
Haiwezekani. Nimesema ndugu zangu, mitume walikuwa 12, lakini kuna ambao mpaka wamekufa hawajaandika hata nyaraka hii. Ina maana kwamba eti walikuwa hawana roho wa Mungu? Walikuwa naye kwa level yao. Ellen White kwenye kitabu kinaitwa Mind, Character and Personality, book 1 na book 2, hasa book 1 anasema akili au uwezo wa kufikiri unaweza kupanuliwa kwa mazoezi. Sasa sio mazoezi ya push up. Push up ina sehemu yake, lakini lazima ujizoeze kufikiri. Jizoeze kufikiri, akili yako ifanyishe kazi.
Usiwe mtu ambaye wewe kila kitu unataka vitu virahisi, vitu vyepesi. Hapana. Wakati mwingine kabili vitu vigumu ili akili ipanuke. Haleluya. Wale ambao ni rika langu mimi, wakubwa kama mimi, wanaelewa. Shida nikisema hivi watu wananitazama vibaya. Jamani, nimenyoa tu ndevu. Zama hizo sisi tukikua tulikuwa hatuna magari special ya kuchezea. Hayakuwepo. Tulikuwa tunatumia gunzi kutengeneza tairi za gari. Kila watu walikuwa na ubunifu wao. Dada zetu walikuwa wanatumia vifuu vya nazi kupikia na makopo ya kimbo. Tunaita kupikilisha. Waliokuwepo miaka hiyo, hebu nipungieni mkono niwaone. Lakini kizazi hiki ambacho kinakuja sasa hivi kina hatari kubwa, kwa sababu kila kitu kinatoka China. Magari ya kuendesha watoto wadogo limetengenezwa tayari inatoka China. Siku hizi wanatengeneza mpaka matope. Yapo matope yapo kabisa, unachukua tu yanauzwa, hayachafui mikono. Unachukua tu unaunda unachokitaka. Tunatengeneza kizazi gani hapo baadaye? Tunatengeneza watu ambao hawana uwezo wa kubuni mambo. Baadaye kila kitu atakachoambiwa ye ni yes. Yes. Sawa sawa sawa. Mungu atusaidie sana. Unajua kuna wakati Mungu anakupitisha kwenye changamoto, sio kwa sababu hakupendi, anahitaji kuchangamsha ubongo wako. Maana umekuwa ubongo lazy kabisa. Anasema watoto wangu, watu wangu wamechukuliwa mateka maana wamekosa maarifa. Siku moja niliongea jambo hili mahali. Nilikuwa naongea na wafanyabiashara wa dhahabu kwa katika mkutano mkubwa na wengine wafanyabiashara wengine mchanganyiko. Basi nikawa nawapa mfano. Nikamwambia hivi, una eka moja au robo eka na umegundua kwamba ina dhahabu. Anakuja mwekezaji, ananunua lile eneo, anakwenda anakata leseni, anapata vibali vyote, anakuja anachimba dhahabu. Na wewe umempa labda amekuuzia, amekupatia labda milioni 500 au milioni 600, na unajisikia fahari kupata zile pesa. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tumeundwa, nitumie lugha hii, kidogo kidogo kuna vitu vinaendelea katika maisha yetu kidogo kidogo vya kufanya akili zetu zikose uvumilivu, zipende shortcut. Kwa hiyo unasema lini nitaweza kuzichimba hizi hapa? Mwisho unasema anipe milioni 600 zangu mimi nifanye nini? Nisepe zangu. Utajua mbele kwa mbele huko. Mwenzako anakuja anatengeneza mabilioni kwenye ardhi ambayo wewe ulimuuzia milioni 600. Ujinga huu ulifanyika Zambia. Wale ambao mnafuatilia. Serikali ya Zambia ilishindwa kuendesha kampuni moja. Wakaja wageni, wakainunua kwa mkopo, wakalipa deni ndani ya miezi 6. Miezi 6 wakalipa deni lote. Yaani wakatengeneza faida na kulipa deni, na bado kampuni inamilikiwa na wageni. Alafu niambie kwamba kila utumwa tunaopitia ni vita ya kiroho, mingine ni ujinga. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au umeelewa. Nitaka niweke vizuri. Kuna changamoto nyingine ni ujinga. Na ujinga usipo ukubali kwamba huu ni ujinga, huwezi kutoka. Utabaki hivyo hivyo. Sikia. Siku moja rafiki yangu mmoja alinitembelea nyumbani. Sasa mtoto wetu akahitaji kitu fulani, lakini akakazania kipate muda ule. Nikamkemea, nikamwambia hapana.
Akajaribu kulia, nikampa ishara ambayo anaelewa kwamba kitakachofuata ni nini. Hakuelewa vizuri, nikampa signal. Akatulia, baadaye akasahau, akaendelea kulia tena. Baadaye yule rafiki akaamua kumpa. Nikanyamaza. Tuko nje, nikamwambia sikiliza, nikwambie, sio kwamba siwezi kumpa, ila ninachohitaji ajifunze uvumilivu. Kama mtoto kila anachotaka unampa, kila anachotaka unampa, unamfundisha kitu kibaya, atakosa uvumilivu akiwa mtu mzima. Ndio hao baadaye wanapenda shortcut. Sikilizeni niwaambie, ukisikia rushwa, mgogoro ni kukosa uvumilivu. Na niwape taarifa, hakuna siku pesa itatosha. Mungu akusaidie uweze kuimeza hiyo hivyo hivyo ilivyo. Wewe sasa hivi hapo unapata mshahara wa 200,000. Lakini kuna binti wa kazi yuko mahali analipwa 50,000. Anatamani angepata laki ngapi? Kama wewe. Siku akipata 200,000 atatamani 600,000. Na akipata 600,000, akisikia kuna mtu wa milioni anatamani milioni. Vijana wa vyuo mko hapa mnanisikiliza, na kesho kutwa tutaongea na nyie tena kule Iringa, nitaongea na nyie tena, nitarudia tena. Your brain must be trained. Hakuna vitu yani usisubirie muujiza kwa kila kitu. Kuna saa inafika unasema ubongo wangu lazima niupe nidhamu kwa hili. Jana nimeongelea mfungo kwa bidii sana. Katika vitu ambavyo vinaleta nidhamu ni kufunga. Kama huwezi, jaribu. Ifikie hatua mwili unataka kula, unamwambia sikupi. Mimi napiga vita soda sana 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 kwa kelele zote, na sijaibadilisha jina mpaka kesho. Soda mimi naita sumu, na ni sumu, nikikusimulia ni sumu kweli kweli. Lakini usidhani kwamba na mimi niliacha soda kwa urahisi. Na mimi nilikuwa na kale katabia kakijinga kanasema sinywi pombe kwa sababu sinywi pombe, pombe yangu ni Fanta. Makansela mnaonisikiliza, katika saikolojia ya ushauri nasaha kuna kitu nakiita food craving au sugar craving. Sukari ina urahibu sawa na madawa kulevya, sawa na heroin. Iko sawa kabisa. Ukiacha tu sukari, ukiacha soda, unaanza kusikia hamu ya sukari. Ndio maana jana nilienda kunyoa mahali, nikashangaa jamaa mmoja anakuja asubuhi asubuhi pale, nanyoa tu pembeni, akasema naomba koka baridi hapo. Nikasema angejua. Lakini nilifikaje hapo? Ilifikia hatua nikawa nakunywa soda nusu nusu, lakini mwisho nikasema hata hii nusu ni ujinga. Nikakumbuka kisa cha Mmasai ambaye alichukua soda akawa anaiweka chini, analeta hivi anakunywa. Akaambiwa weka mezani. Akasema kwani kati ya mimi na soda mkubwa nani? Na mimi nikawaza hivi, mimi na soda mkubwa nani? Nikasema soda nitakuangalia hivi, mate yatatoka, lakini sitakubali kukuweka hapa. Nidhamu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kitu gani?
Maarifa.
Maarifa. Wazee wangu mlioko hapa sasa hivi, nyie wazee wakubwa kwa sasa hivi, assume kama vile hamnisikii. Nataka niongee na vijana tena kidogo. Kuna urahibu kwa vijana wa aina nyingi. Kuna aina nyingi sana za urahibu. Nyingi. Kuna madawa kulevya, kuna vitendo vya urahibu kama kuangalia pornography, masturbation, vyote vipo. Sasa huu urahibu, kuna urahibu wa kipepo na kuna urahibu wa kisaikolojia, ambao ukijua urahibu wa kisaikolojia, hata kama ni pornography, ni masturbation, unaweza ukastop. Yaani wala hakuna haja ya kusema hapa kuna pepo ndiye ambaye ananiongoza kufanya hivi. Hakuna. Yaani kuna saa unatazama unasema hii si ya kawaida, hii. Hii ninaweza kuidhibiti na nikaiacha. Nikatumia akili niliyopewa ikawezekana. Haleluya.
Amen.
Natoa mfano sasa, vijana mnisikilize. Wewe ni mrahibu wa pornography. Hakuna mtu anayekulazimisha kuweka bando kwenye simu ili uangalie porno. Unaweka mwenyewe. Goma kuweka bando wiki nzima. Kwa sababu kilichoko ni hiki. Ubongo wetu una kitu nakiita brain patterns, ambapo ukifanya jambo lolote linachorwa katika ubongo, ukilirudia linachorwa, linazoeleka. Kwa hiyo ulilichora mwenyewe kwa tabia zako, unatakiwa udiliti kwa tabia zako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kila unachokirudia kinajengeka. Ndio maana kuna njia umezoea kupita. Tuko sawa sawa? Hata kama kuna njia kule, kuna ambayo umeizoea siku zote. Mimi na eneo langu nikifika mahali nikikaa ndio hapo hapo. Hata hapo hotelini mliponiweka, nina eneo huwa nakaa nikinywa chai asubuhi, ndio hapo hapo. Jana nikaja nikakuta kuna mtu mwingine kakaa. Nikaenda eneo lingine, nilisikia kama vile sijashiba vizuri. Kwa hiyo ubongo unachora hizo patterns. Ndio sababu katika vitu ambavyo nashauri kupunguza stress, ukiwa na stress sana, mojawapo ya njia ambayo ninapenda kuishauri sana kama counselor ni kupiga au kusafisha meno kwa kutumia mkono usiouzoea. Yaani kama unatumia mkono huu, kama mimi napenda mkono huu, ndio napenda kutumia. Nikiwa na stress yoyote nabadilisha mkono, natumia huu. Nita struggle. Nikistruggle ninaondoa hisia zote katika kile kitu ambacho hunipa msongo, zinaelekezwa kwenye staili ya kusafisha meno. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa sasa. Kwa hiyo kuna vitu vingine havina haja ya kukemea pepo. Mungu anasema hapa wanangu wameingia chaka kwa kukosa maarifa yao. Mgogoro ni namna ya kutumia hapa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma Kiswahili cha kisasa ndugu yangu. Fungu hilo hilo. Usikilize hapo. Anasema
Anasema kwa hiyo watu wangu watapelekwa uhamishoni.
Kwa hiyo Watu wangu watapelekwa Uhamishoni.
Uhamishoni. Kwa sababu ya utovu wao wa akili.
Biblia ni tamu sana. Mungu anasema huu ni utovu wa nini?
Wa akili.
Wa akili. Hebu sikia, wewe binti uko na mchumba wako, ni mchumba kabisa, mmeshazoeana, mnaongea vizuri, unaenda kwake kufua nguo, alafu baadaye unasingizia shetani anahusika hapo. Hiyo ni nature. Yaani wewe umeshika waya wa umeme mwekundu na wa blue, ukapigwa shoti, unasema ushindwe kwa jina la Yesu. Havina uhusiano. Watu wangu wamekosa nini? Hivi unajua kuna vitu Mungu anatutazama mpaka anasema hivi hawa wanangu akili zao ziko wapi? Nakupa nyingine tena. Sio kila umaskini ni mashambulizi ya kiroho. Usije ukachanganya mafaili. Sio kila umaskini. Maana umesikia tu hapa tunapambana katika ulimwengu wa roho. Nikaongelea masuala ya uchumi, nasema kwa kweli nasubiria hadi hiyo siku Roho Mtakatifu atakaponishukia ili anipe mali. Ujinga huu. Mungu anafanya miujiza, lakini sio kila kitu kinataka muujiza. Eti unaenda kwenye ATM machine na una fungu la Biblia kabisa linasema kwamba ombeni lolote nami nitawapa. Alafu unaongezewa na lingine, yote yawezekana kwake yeye aaminie. Mafungu yapo kabisa. Unafika kwenye ATM kwa jina la Yesu, ATM ya CRDB, na kuamuru sasa utoe pesa. Hey.
Unajua kuna wakati natembea mahali na mimi napenda sana kuappreciate mtu akifanya kitu kizuri, nafurahia kuappreciate kwa sababu najua nikimtia moyo na muongezea uwezo wa kufikiri zaidi. Kuna mahali unafika unatazama unasema kweli hapa huyu ametumia nini? Akili. Kwingine unafika unatazama unasema hivi huyu mtoto wa kwetu akili zake ziko sawa sawa kweli? Kweli. Wewe unafanya biashara unatumia njia zile zile siku zote, unataka uzalishe tofauti. Huwezi kuzalisha tofauti kwa njia hizo hizo. Badilisha njia. Ngoja nitoe mfano. Wewe ni fundi gereji, hakikisha unachukua namba za wateja wako wote wanaofanya service kwenye gereji yako. Chukua namba zao, andika chini. Kila siku anapokuja kufanya service, andika tarehe. Anza kumstudy mteja wako. Tambua kwamba huwa anakuja kila baada ya muda fulani kufanya service. Weka makadirio. Wakati siku zinakaribia, unahisi zimekaribia, unakagua, mtumie message, msalimie. Haleluya. Msalimie, mwambie habari za leo na kutakia baraka za Bwana, na kukumbusha kuwa makini kuangalia service ya gari yako kwa ajili ya ubora wa gari yako. Asante. Haleluya. Ngoja niongee na mafundi cherehani, marafiki zangu. Usilie kwamba mimi naona sipati wateja. Poteza muda mzuri kabisa kustadi mishono. Ingia mtandaoni, angalia wenzako wanafanya kitu gani. Wakati mwingine jidai mjinga ili kupata ufahamu. Nenda kamuulize Daudi. Msione kwa nini nampenda yule jamaa sana. Daudi alihangaishwa sana. Kwa nini Wafilisti wana silaha za chuma, wana uwezo mkubwa? Mwanaume akaenda akakaa katikati yao. Siku ya kwanza alivyoingia kule alijidai kichaa. Walipomuona tu hivi wakasema huyu si ndio yule Daudi yule ambaye alimuua Goliath? Na wanamjua Goliath ana nguvu. Mwanaume akaona ehe, wamenishtukia. Wakinishtukia hapa nakwenda. Akajua theolojia yao ya kwamba waliamini kila kichaa amepagawa na pepo. Na ukipata mate ya kichaa pepo anahamia kwako. Daudi akaanza kuongea kama zezeta, akaanza kudondosha mate. Kwa hiyo hata wanaomshika wanamshika kwa umakini. Wakampeleka mbele ya mfalme wa Wafilisti. Mfalme akasema, mnaniletea tahira hapa, mrudisheni kule. Jamaa akarudishwa, akakaa kwa akili katikati ya Wafilisti. Nenda kasome vizuri. Akajifunza, maana aliingia mpaka jeshini, akajifunza upiganaji wao, akatoka na ufundi. Alivyotoka hapo jeshi lake akalitrain mwenyewe. Kaangalie Zaburi. Yule aliyeniuliza mbona unapenda sana Zaburi, naanza kukuambia sasa. Daudi hakujisifia katika utaalamu huo, ila alimuinua Bwana. Katika Zaburi anasema, nakushukuru ee Mungu ufundishaye vidole vyangu kupigana. Nenda study. Ndugu yangu wa Kiswahili cha kizamani, hebu nisomee Mithali 20 fungu la 13. Kumbuka sio kila vita ni ya kiroho, nyingine ni ujinga. Kwa hiyo usije ukakemea maeneo ambayo hayataki kukemea. Mithali 20 fungu la 4.
Mithali 20 fungu la 4. Neno la Mungu linasema, mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi.
Si tuko Mbeya hapa? Huyu mwandishi labda aliishi hapa hiyo miaka labda. Mtu mvivu hataki kulima wakati wa nini?
Wa baridi.
Endelea.
Hivyo wakati wa mavuno ataomba, hana kitu.
Hana kitu. Huyu maskini alionao haujashambuliwa na pepo wala na nani. Tatizo ni yeye mwenyewe. Kila wakati akiamka asubuhi anasema kuna baridi, kuna baridi. Sikilizeni mnaonitazama wote mlioko hapa. Hakuna mtu ambaye hapendi starehe. Uongo kweli? Kila mmoja anapenda raha. Au hupendi raha wewe? Unapenda mateso?
Kila mmoja anapenda raha. Lakini mtu mwenye akili anajua kabisa raha haiwezi kuja bila maumivu. Kwa hiyo lazima kuna saa kitanda kinakubembeleza kwamba endelea tu kulala, endelea kulala. Kuna saa unasema nitaamka hata kama na usingizi. Lazima niende kufanya kazi. Lazima nifanye kazi kwa bidii. Msione wakati mwingine nawatolea mfano hapa, ni ili kwa maisha yangu angalau uweze kujifunza. Kama kwa mengine umeshindwa, jifunzie kwangu. Mimi sitokei familia tajiri hata siku moja, usije ukachanganya mafaili. Lakini natokea kwenye familia ambayo haikukubali uvivu hata siku moja. Tena bibi yetu mzaa baba, mzaa mama, wote hao, yani uonekane mvivu. Hey. Alikuwa na tabia moja, anakuambia lugha ngumu inakukera. Ile umevuta shuka asubuhi ile, anakuja anasema haya ndio mnasubiria kuoa nyie, mmelala mpaka saizi, unakereka mpaka unaamka. Vijana mlioko hapa, mtu mwenye akili, mtu mwenye akili, narudia tena, mtu mwenye nini? Mwenye akili hawezi kubagua kazi maadamu haipingani na Biblia.
Amina.
Eti kijana anasema mimi nimesoma degree. Ndio, una degree ndio. Kwa hiyo sijapata ajira. Kwa hiyo nipo nipo tu. Upo upo tu. Wakati kuna miti kibao huko ambayo imekauka, unaweza ukachoma mkaa. Unaweza ukauza kuni. Niuze kuni mimi? Haya basi kaa. Utagongea buku za karibu kwa wenzako. Bwana, una buku ya karibu hapa. Kama unajua mtu ni mvivu, mwambie kabisa ipo na sikupi. Tena ikiwezekana mtolee afanye nini? Hii hapa. Changamoto ipo kwenye familia. Na hii wazazi wangu mlioko hapa mnisikilize. Hii kidogo muifanyie kazi. Changamoto ipo kwenye familia. Unaweza kukuta familia moja, mmoja anaelekeza watu kwenye kufanya kazi, mwingine anawatetea. Na watoto siku zote wataelemea upande wenye unafuu. Naongea na watu au na binadamu? Niulize mimi nitakupa habari. Niliwahi kumshitaki mama kwa baba. Amenipiga. Akaniambia alikupiga viboko vingapi? Vitatu. Ulifanyaje? Nikamuelezea. Akaniambia njoo chumbani. Kaingia chumbani akaniambia vitatu tu. Nikamwambia ndio. Akasema mbona amepiga kidogo sana huyu mama yako huyu. Nikasema nilijua napona. Mzee akaniambia sasa mimi nakupiga hivi, maana stahili yako ilikuwa 8. Baba sijui. Akaniambia kamata chini. Nikala 5. Niliponyanyuka akaniambia sasa utapiga tena push up 7. Siku nyingine mama hasemewi. Nilishika adabu. Lakini unakuta mtoto anakuja kushtaki, mama amenifanyia hivyo, sema hey, mwanangu. Nikwambie, hata kama mke wako amekosea au mume wako amekosea kwenye kuadhibu watoto, usionyeshe hadharani watoto wakaona. Malizaneni wenyewe wapi? Ukiwa ndani ndio mwambie, lakini pale ulipitiliza. Mungu atusaidie. Eti binti yako yuko pale nyumbani kwa sababu kuna house girl hajui hata kupika, na unatarajia aolewe na Mwafrika. Labda aolewe na mzungu, huko kule hakuna shida, akule mambo super kabisa kule.
Nilienda nafikiri mara ya pili ya tatu. Nilipofika kule, ya kwanza nilikuwa naenda nakutana na Waafrika wananisaidia, wananipikia. Siku nyingine nikaenda nikakutana na mzungu piwa. Piwa kabisa. Nikakaribishwa siku ya kwanza. Ile jioni mama mchungaji kabisa ananiambia, "Pastor njoo." Nikaenda pale. Akaniambia kesho tunaenda kazini. Na mzee naye ataenda kazini. Jiko hili hapa. Alafu hapa kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Basi ukipika ukimaliza vitu vyako ukila, vyombo weka hapo, tutaosha na mashine. Bwana akubariki. Unaweza ukasema hawana dini. Hapo hakuna cha Mathayo 2. Asubuhi nikaamka. Nikalitazama hilo jiko. Sijui linabonyezewa wapi. Ila tu nilielekezwa. Nikasema hapa ni kujiongeza. Nikalitazama linaitwaje. Nikaingia YouTube fast. Bonyeza, andika jina. Nikaletewa matumizi. Pika hapo tafikiri mtaalamu kweli kweli. Hata kama kuna house girl, binti yako ajifunze kupika. Sio siku moja anaambiwa, mume wake anamwambia nataka wali wa nazi. Chemsha linazi lote weka hapo. Alafu mgogoro kwenye ndoa ukitokea unakemea kwa jina la Yesu. Yaani Mungu anatazama anasema hapa hawatumii nini? 20:13 Mithali.
Mithali 20 fungu la 13, neno la Mungu linasema, Usipende usingizi usije ukawa maskini.
Ndio. Haya. Usipende kitu gani?
Usingizi.
Ukawa
maskini.
Sababu umeshaambiwa na Mungu kwamba changamka, fanya kazi kwa bidii, amka mapema, ingiza kipato. Nilifundisha mahali, kijana mmoja jasiri akaniface, akanifuata, akaniambia, "Pastor, unajua ninyi mnafundisha nadharia zaidi kuliko vitendo." Nikamwambia, kwa sababu gani? Akaniambia, haya unayoyasema ulisoma tu kwenye vitabu, unasoma lakini hujapitia maisha kama hayo. Nikamwambia, wewe nione hivi uniache hivi hivi. Mimi nimeuza karanga. Karanga kabisa, nilikuwa napima na visoda. Na kila tatizo ambalo nilipata wakati wa kuuza karanga lilinijengea solution. Nilikuwa nakerwa na wale watu wanionjeshe. Siku moja nikasema ngoja nipige mahesabu, hivi naingia hasara kiasi gani? Unajua kuna watu wanafanya biashara hata hawajui hasara wanaingia kiasi gani. Wengi sana. Baadhi wanapokuja nikiongea nao nikamwambia, umepiga mahesabu hiki, umekitazama, umekiingiza hiki kwenye gharama na hiki umeingiza na hiki nacho, tuangalie jumla yake, tuangalie unachokipata, tuone faida. Sasa kumbe nilikuwa sipati faida. Siku moja nikapiga mahesabu nikagundua ile nionjeshe napoteza nusu glass. Kwa nionjeshe tu. Maana kila nionjeshe nilikuwa nahesabu karanga mbili. Mbili naandika, ukizingatia mpare. Naandika. Nikakaa chini nikasema sasa hapa nitadhibiti vipi? Akili kaja. Nilikuwa na mjomba wangu alikuwa anafanya biashara ya duka. Na wakati huo sukari ilikuwa inaletwa, kuna mfuko wa nailoni ndani ndipo inafuata safleti juu. Sijui mpaka sasa hivi wanafanya hivyo pia. Mpaka sasa hivi. Nikamwambia mjomba, mimi naomba ile nailoni ya ndani. Akaniambia nitakupa. Nikachukua ile nikaiosha vizuri, nikaianika, ikakauka. Nikajifungia ndani na kibatari. Na msumeno wa baba ule wa kukatia visigino vya viatu vya wadada vile virefu vile, maana mimi nazaliwa na fundi viatu. Nikauchukua ule nakunja vizuri na chomelea. Chomelea, nikatengeneza vipaketi. Nikaweka humo zile karanga na funga, weka na funga, weka na funga. Nikaunganisha, vaa kwenye shingo, nikaenda kuuza karanga. Mtu akisema nionjeshe, naambia zimefungwa ziko hapa.
Siwezi kufungua. Skonzi nimepika. Na juzi nimeenda likizo nyumbani, sinia langu nimelikuta liko mpaka leo la maua. Kama mnakumbuka yale masinia zamani ya maua, ukiligonga sana inatoka kama kaudongo hivi kidogo. Hilo lilikuwa sinia langu hilo. Na mfuko wa Marlboro ndio napiga ndani ili zisikauke sana, zikusanye unyevu. Sikwambii nadharia. Vijana, acheni uvivu.
Amina.